Karibu kwetu.
Asante.
Vizuri tu salimie mtazamaji.
Hello, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Irene Robert, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania. Yeah.
Habari za kwenu?
Mungu ni mwema, ni poa sana, nafurahi kuwa Kenya.
Wow. Karibu sana na ni vizuri tu tuweze kufahamu Irene Robert ndiye nani. Si watu tunaona mtu mwenye anapiga densi hapo kwenye wimbo alafu tufahamu kama ni wa hapa ama ni wa kule, lakini kidogo kunao ambao wanajua wewe umetoka pale za Tanzania, lakini ni vizuri sasa leo tukujue.
Okay. Irene Robert ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania, nakaa Dar es Salaam. Kabila langu ni Msukuma, mtu wa Mwanza, lakini mimi nakaa Dar es Salaam. Yes, familia yangu nimekuwa katika wokovu, nilikuwa kabla sijaanza kuimba kwaya na kabla sijaanza kuwa mwimbaji binafsi nilikuwa naimba kwaya kanisani, kwenye bendi za kanisa, praise team. Yes, vikundi mbalimbali vya kanisani. Yes, 2017 ndo nikaanza kuwa mwimbaji binafsi.
Huu ndio wimbo wako wa kwanza?
Hapana, hapana.
Wimbo wako wa kwanza ni upi?
Wimbo wangu wa kwanza Unashuka umetoka 2017 kitu kama mwezi wa 8 hivi, na uko na video unaitwa Unashuka. Yeah.
Wow, na tukirudi tu nyuma kidogo. Transition yako na kuanzia kwako kuimba, ulianza kama mwaka, ukiwa na miaka mingapi hivi?
Okay, kama nilivyosema, nimekuwa nikiimba kanisani kwenye kwaya hivyo, lakini 2017 ukipiga 2017 mpaka leo miaka kama minne hivi nimekuwa binafsi, mwimbaji binafsi.
Inaenda minne hivyo.
Lakini kabla ya hapo 2017 nilikuwa nikiimba tu kwa kwaya kanisani.
Sasa hapo hapo ndo nataka nijue uliingiaje kwenye kwaya, kwa sababu wakati mwingi wasanii wengi hawaanzii kule kwenye vikundi, wanaanza wakiwa tu binafsi vile. Na sijui kama wewe ulianza ukiwa msichana mdogo ndo ukaweza kuwa introduced kwenye kwaya, alafu kisha ukaingia kwenye praise and worship, baadaye hapo 2017 ukaja kwenda studio. Sijui kama uliingia lini ama it's the same time.
Kiufupi siwezi kusema moja kwa moja ni lini, lakini nilikuwa naimba kwenye hizi Sunday school mtoto mdogo. Then ukiwa unakuwa kanisani kuna hatua unafata, kubatizwa, umekuwa yani. Ukishakuwa ukibatizwa ndo unaingia sasa kwenye kwaya. Yes, kwa hiyo hapo nilivyobatizwa nikaingia kwenye kwaya rasmi, nikaanza kuimba kwaya. 2017 ndo nikawa mwimbaji binafsi. Kwa hiyo kifupi nimekuwa nikitumika kanisani muda mrefu, lakini kwenye hizo vikundi vya kanisa na zenyewe zinakuwa na hatua kwa hatua. Huwezi tu kuimba kwenye kwaya kabla ya ubatizo na mafundisho pia.
Haya, changamoto za hiyo safari, mahali ambapo tuseme uko kule vikundini na pia umefika sasa unaimba kama mwimbaji binafsi, kuna utofauti kulingana na wewe?
Yes. Changamoto. Changamoto zinakuwepo, hakuna kitu kirahisi. Hata kwenye kwaya tu kulikuwa na changamoto. Kwa hiyo unapokuwa unafanya peke yako sasa, wewe kama wewe, lazima kuwe na changamoto zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho unakifanya wewe peke yako. Ya, kwa hiyo zipo, lakini ashukuriwe Yesu anayetushindia katika hayo. Ya, tunazishinda, lakini changamoto ni nyingi na zipo. Ya, na zinatufanya kuwa imara ili baadaye tuwe vizuri zaidi.
Wow. Umekuwa kwenye huduma ya muziki ukiwa binafsi kwa miaka sasa inaenda kwa miaka 4.
Yeah.
Je, uko single ama uko kwenye ndoa?
Kwenye ndoa bado, lakini single hiyo hebu tuiache, lakini wakati utakapofika nitafanya wazi ndoa ya wazi kabisa. Harusi nafikiri itakuwa kubwa, itajulikana kwamba sasa sijui kwenye magazeti kwenye nini Irene ameolewa. Kwa hiyo kuolewa bado.
Aya, hapo ndipo nataka kufuata tu changamoto zako kama mwanadada ambaye anafanya huduma ya muziki na bado hujaingia kwenye ndoa. Je, kuna utofauti na maybe your greatest challenges?
Zinakuwepo, lakini hizo sipendi kuzizungumzia sana kwa sababu kila mtu na njia yake. Njia yako wewe sio kama njia yangu mimi. Kwa hiyo nakuwaga sioni umaana sana wa kuzungumzia. Lakini changamoto hizo zinakuwepo.
Zinaweza kuwa ni faida kwa mtazamaji, maybe kunaye ambaye yuko kwenye huduma kama wewe, katika miaka yako, maybe katika umri wako, katika majira yako, na pia anaweza kuwa kwamba atapata maarifa ama apate tumpatie that wisdom vile anaweza kuweza kuendelea tu kuhudumu, kwa sababu kuna wengi ambao they shy of serving God in their youth kwa sababu ya mambo kadhaa, tuseme kuna msukumo wa anasa, kuna mambo mengi ambayo yanasukuma mtu akiwa katika miaka ya ujana.
Yes.
Na pale ambapo Biblia inasema kwamba serve the Lord in your youth, ni kumaanisha kwamba Mungu anahitaji kutumikiwa hata na vijana.
Yes. Sasa labda tu niseme kifupi, ungependa niongelee changamoto za huduma ama changamoto za ujana?
Ni sawa tu, si unachanganya tu kwa sababu unafanya huduma ukiwa kijana.
Okay. Kwanza kama kijana ni msichana mrembo, nakutana na changamoto. Unaweza ukawa unakutana na watu ambao unatamani wafanye kazi na wewe wakiwa serious kikazi. Yes, lakini kwetu nyumbani unakuta Tanzania, unakuta wanapenda sana urembo. Yeah, so unakutana na changamoto kama hizo kwamba wewe ni mtumishi, mtu anafikiri maybe unaimba tu, haujamaanisha haujaokoka, unaimba kwa ajili ya sanaa. Kwa mpaka kumuelewesha mtu kwamba mimi nimeokoka na kutumika ni kitu ambacho Mungu amenipa, inachukua muda. Lazima ukutane na changamoto ambazo uko kikazi, mwingine yuko kwenye mambo yake binafsi mengine, anaweza nini mnaita kuchumbia, kutongoza, ya vitu kama hizo unakutana nazo nyingi sana. Yes, lakini kujitambua kunatupa kuyashinda yote hayo. Ukishajitambua unataka nini, unataka kuwa na mtu aina gani, je unaye, huna, je unaona nini na unajiona wewe ni nani, Mungu anakutengeneza kuwa nani. Lakini kikubwa hofu ya Mungu inatusaidia kuyashinda hayo.
Wow, hofu ya Mungu, the fear of the Lord, ambayo Biblia inasema kwamba ndio chanzo cha hekima, wakati ambapo una hofu Mungu. I love that. Na katika hiyo miaka ambayo umefanya mziki, nimeona hapo nyimbo ambayo tumecheza uliwahi kufanya pamoja na dada yetu Christina.
Christina Shusho.
Zile collabo ama tukiita tu miunganiko ya kimziki. Ile nyimbo iliwahi kukupatia upenyo katika huduma yako ya mziki?
Sana, imenipatia upenyo sana kwa sababu Christina na mashabiki wake na mimi nina wangu. Kwa hiyo ye pia amekuwa kwenye industry, kwenye mziki muda mrefu sana. Kwa hiyo kuna kitu, kuna watu wamenifahamu kupitia yeye. Lakini kikubwa pia kuna hiyo collab ya new song hiyo Mabilion ambayo nimeitoa mwezi uliopita, ni zao la hiyo. Ilisikika sana Kongo. Kwa hivyo msanii mkubwa sana kutoka Kongo akatamani kufanya pia na kazi na mimi kupitia hiyo Sitalia ambayo nimefanya na Christina Shusho.
Na inaonekana pia wewe ni dancer sana, wewe ni mtu ambaye unacheza
Sana. Na hicho ni kipaji ambacho nilikijua kabla ya kuimba. Nilikuwa nikiitwa kwenye harusi, nafundisha style, wananilipa, wananiita kwenye vikundi mbalimbali, nacheza ya toka nikiwa mdogo sana. Ya, lakini baadaye ndo ikaja hiyo ninavyokuwa kwenye Sunday school naanza kuimba taratibu. Ya, lakini kucheza ilikuwa ni kipaji ambacho nimekigundua mapema.
Je, unaweza kuwa kweli unatumia maybe una mpango wa kutumia zile densi ambazo ni za nyimbo za Injili kuweza kuvuta vijana katika ufalme?
Of course ninacheza hizo ama sijaelewa.
Nasema maybe kwenye tuseme in the near future ama katika siku zinazokuja, una mpango fulani wa kuweza kutumia densi kuweza kuevangelize, kufikia vijana wengi, kwa sababu vijana wengi wanasikia mziki.
Mpango ni huo, kwa sababu Mungu anapokupa hivyo vitu, mimi naamini amenipa kwa ajili ya utukufu wake. Amenipa kwa ajili ya kuvitumia ili watu wamuone kwamba katika mimi ndani yangu kuna nini. Kwa hiyo mimi navitumia, ndio maana unaona kwenye video nacheza, nafanya style mbalimbali za vijana ambazo vijana wengi pia ndo tuko nao, inabidi tuwavute kwamba hao hao ndo Mungu anawataka. Kwa hiyo katika wao wasiamini tu kwamba sisi tukiingia kwenye wokovu tutakuwa labda tumeenda kizamani ama tumepitwa na wakati. Wakiangalia wanaona kuna mvuto kwamba okay, kwamba hivi vitu vyote ni miliki ya Mungu. Mungu vyote anavimiliki. Yeah.
Awesome, that's powerful. Na tunapoendelea hivyo, najua kwamba utaweza kutuelezea jinsi ambavyo tofauti ya mziki wa kwetu hapa na mziki wa kule kwenu, na pia jinsi ambavyo uliweza kugrow vocals ama sauti yako. Sijui kama ulizaliwa na sauti ama kuna mengi ambayo umejifundisha katika hiyo safari ya pale vikundini, kuimba kwenye kwaya, kuimba pia kwenye praise and worship.
Okay, hiyo kuhusu vocal ilikuwa ni kitu ambacho sijakijua sana, lakini tunapokuwa kwenye hizo vikundi vya kanisa unaambiwa imba, imba sauti ya kwanza, imba hivi, wewe utaimba ya tatu, wewe utaimba ya kwanza. Hebu jaribu, unaanza kusikia wanasifia, wow, okay, kumbe kipo, lakini ulikuwa maybe hujakitambua. Kwa mimi kwangu ilikuwa hivyo, sikutambua tu hivyo, nilikuwa kwenye vikundi lakini pia unapokuwa kanisani unakuwa unafundishwa. Kaa kwenye key, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo inakusaidia kutanua sauti, kuwa na pumzi, kuweza kuimba live. Yes, vitu kama hivyo. Na waimbaji wote siku zote tuna mazoezi. Hakuna mtu anayejua perfect mpaka mwisho. Lazima muwe na mazoezi kila kukicha. Kwa sababu unapokaa muda mrefu wimbi kuna vitu vinapungua. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho ni endelevu. Lazima ujifunze kila siku na ufanye mazoezi.
Wow, that's awesome. Wewe ndiye mwandishi wa nyimbo zako ama kuna mtu ambaye anakusaidia kuandika?
Yes, swali zuri. Naandika lakini pia naandikiwa. Naamini katika vipaji vya watu wengine. Kuna watu wanaandika lakini hawajui kuimba. Na Mungu amewapea message lakini hawawezi kuimba. Kwa hiyo mimi naamini katika kipaji cha mtu, naamini Mungu anamtumia kwa namna yake aandike pia hicho kitu. Kwa hiyo mimi nikikutana na mtu kama huyo, nikiona hii message inanifaa, so kuna nyimbo ambazo nimeandika na nyingine nimeandikiwa.
Sijui kama kunao ambao ni wasanii ambao ni wachanga ambao wanaanzia, ambao kwa sasa wametafuta ama wamekutafuta wewe ndio uwape mashauri, wengine wamekuona katika runinga za hapa kwetu Kenya na wanajua kwamba ama wanakisia kwamba wewe milango yako hii wazi upande huu, kwa hivyo unaweza kuvuta mtu na ukampa msaada pia kuweza kupenya kwenye nchi yetu hii.
Okay, mimi nina kitu ambacho kinanifanya nikumbuke mapito yangu nyuma ilikuwaje. Na napenda kuthamini kitu ama kusudi ambalo Mungu amemwekea mtu, kusudi ambalo Mungu ameweka kwa mtu ndani yake. Kwa hivyo huwezi kusaidia kila mtu, lakini kuna watu ambao nasaidia, kuna watu ambao nitasaidia ambao maybe siwajui, lakini Mungu atatukutanisha. Kwa hivyo kwa nafasi ambayo Mungu atanipa, atanikutanisha na hao watu, atanipa mzigo nao, nitawasaidia. Lakini pia wapo ambao ninawasaidia pia.
Haya, kuna kitu muhimu sana katika uimbaji kwa sababu japokuwa unaweza kuwa mwimbaji mzuri kwenye sauti, ukawa na sauti nzuri, ukawa mtu ambaye unaelewa kuimba, pale kwenye kutengeza kwa nyimbo ama production, ukiwa hauna producer mzuri, unaweza kupata kwamba wimbo wako haukutokea jinsi ambavyo ungependa. Sijui safari yako ya kutambua producer ambaye anafaa katika uimbaji wako imekuwa vipi? Sijui ulianza aje alafu ukaja ukabadilisha? I really don't.
Mwanzo siku zote ni mgumu. Ukisikiliza wimbo wangu wa Unashuka huko kikwaya kabisa kwa sababu ndo nimetoka kwenye kwaya naanza sasa kurekodi. Kwa hiyo nimekaa kama niko naimbisha kwaya na watu wanaitikia. Ya, lakini nikaonelea kuna watu walinishauri hebu kaa kwa zuku, mziki wa zuku. Ilihitaji pia producer ambaye anauweza zuku. Yes, but wa pili pia haikufanya vizuri. Ya tatu Kishindo ambayo ilinipea tuzo ndo huyo producer anafanya naye mpaka leo. Yes, YZ Manamba kutoka Tanzania. Tulikuwa tuna mechi, nafikiri Mungu alikuwa anatukutanisha. Ana kazi nzuri anaifanya na mimi naimba vizuri, kwa tukakutana.
Na sijui kama umeweza kuangalia kazi za wasanii ambao maybe wako nyuma yako kidogo, na ukaona kwamba huyu mtu isipokuwa ni production imemharibia.
Yes. Yeah, wapo wengi kuanzia video, audio, script, mavazi, muonekano. Unaona wimbo ni mkubwa yani, alafu anataja jina la Mungu. Unajua Mungu ni wa mambo makubwa. Alafu unasema amemtaja Mungu kwenye ujumbe mzito sana, kwenye ukubwa, lakini anachokionyesha hakiendani na anachokiimba. Lakini pia unasikia sound, producer hajafanya vizuri. Wapo.
Wapo. Na kwa mara nyingi huwa kuna ni wapi ambapo maybe tukiweza tu kupeana mashauri, kwa sababu hatuwezi kupima ni kina nani ambao wanatazama. Maybe kunao pia wasanii ambao wana mpango wa kwenda kurekodi. Ni mambo yapi ambayo msanii anafaa kuangalia wakati ambapo Bwana amemthaminia wimbo mkubwa, na maybe hata yeye hajui ni mkubwa sana, lakini anasikia tu ni wimbo mtamu na uko sawa na anahitaji kwenda studio, anafaa afanye nini?
Kwanza kutulia, kutokukurupuka. Ukifanya vitu kwa utaratibu huwa vinaenda. Kukubali nyakati. Unaweza ukafika location ukakuta umelipia sawa, lakini jua mnataka mshuti mwangaza, script inasema hivyo, jua liwe linamulika. Lakini kwa haraka zako ukasema no, hatuwezi, tushuti tu. Kwa hiyo subira ni nzuri, lakini pia mimi naamini katika kila mtu Mungu kampa chake. Siwezi kusema angalie sana nani kafanya nini, nani kafanya nini, hapana. Kuna kitu tu Mungu anamtengeneza, lakini mimi pia niongezea hapo, Mungu wetu ni wa mambo makubwa. Unapofanya chochote, hebu kiangalie, kipime kwamba hiki kinafaa kumpea Mungu utukufu. Na kama bado, kwa nini usipige magoti ukamwomba Mungu akufanikishe? Kwa sababu hashindwi na chochote. Yeah.
Wow, sehemu ya maombi katika uimbaji. Unajua sasa umesema hapo mwisho kwamba mtu apige magoti aombe.
Yeah.
Kama ni hela hazitoshi, umuitishe Mungu.
Yes, Mungu unapomuitisha anakupa maarifa. Kuna maybe unafanya biashara, unaweza ukakumbuka hivi naweza kutanua wigo, ni kama ni chakula, nikapita kwa ofisi zinazojenga nikauliza, jamani, nani anawapikia hapa? Naweza kuwapikia mimi nikawa nawapitishia chakula. Yaani kuna maarifa Mungu anakupa. Kuna namna ambayo Mungu anakupa kutengeneza pesa katika utukufu, katika heshima na kihalali. Kwa hiyo huwezi kujipa tu moja kwa moja asilimia kwamba wewe unachokifikiria kiko sawa. Kwa hiyo unapopiga magoti kumwomba Mungu, lakini pia Mungu anatumia watu, ana njia zake. Anaweza kukutanisha na watu ambao wakakusupport na wakakusupport kwa mzigo kwamba wanataka injili iende. Yeah.
Haya, kuna nafasi ya utakatifu na pia nafasi ya mtu kutembea katika hofu ya Mungu katika huduma ya mziki. Una lipi la kusema?
Nafasi
Ya kutembea katika utakatifu na pia hofu ya Mungu.
Mimi nafikiri hofu ya Mungu inaingia ndani pale mtu anapookoka, anapokuwa anasoma Biblia, anapokuwa anapokea mafundisho, lakini pia Mungu anapomtengeneza tayari kuna kitu cha tofauti, anajiona tayari yuko wakfu, Tayari ana namna ya tofauti ya pekee. Kuna vitu ataanza kujitenga navyo, kuna vitu atakuwa kabla hajafanya anatanguliza hofu ya Mungu. Kwa hiyo na kuokoka ni kuishi kweli ya Mungu. Kwa hivyo kabla hujafanya chochote kuna kweli inatangulia, hiki kinachokifanya ni sahihi, hofu ya Mungu inakuja. Kwa hiyo kuna mahusiano, kuna muunganiko wakati ya kweli ya Mungu na hofu ya Mungu na maisha ya kawaida. Ili tuweze kwenda mbele lazima pia tuwe na hofu ya Mungu ili vitu vingine pia tuviweke kando.
Haya, tunapotaja hofu ya Mungu, kuna sauti ya kukemea ambayo iko katika maisha ya mwimbaji ambaye anaimba kwenye usawa na katika roho na kweli kupitia kwa mchungaji. Na si wengi ambao wanaweza kuwa chini ya uchungaji. Si wengi ambao wanaweza kufanya kitu tunaita kwa kizungu submission. Si wengi. Sijui kwako, kwa maoni yako, kuna umuhimu mwimbaji kuwa chini ya mchungaji ambaye anamkemea na kumwambia hiyo njia unayofuata haiko sawa, wale watu ambao unahusiana nao kwa sasa sio sawa. Yaani hiyo sauti ya kukemea
ni muhimu sana sana sana. Mwimbaji, hata mtu ambaye umeokoka, kuwa na mchungaji anayekukemea, anayekuelekeza, anayeona kiroho, anayekutabilia, anayeyaona maono yako, anayeweza kulea huduma yako pia. Kwa hiyo ni muhimu sana. Huwezi kuwa perfect. Ukisema uende peke yako, hakuna anayekwambia we unafanya vibaya, wewe unafanya hivi, utaharibu sana. Huenda kuna matatizo ambayo umekuwa nayo ungeepuka kama kuna watu nyuma wanakushauri, wanakukanya, wanakuambia wewe usipite huku, usiwe na watu hawa, wanakushauri vibaya, usifanye hivi. Ya, katika uwekezaji wa biashara unapowekeza usidili na vitu hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani ni muhimu sana kuwa na baba wa kiroho anayekukanya, anayekukemea. Na si tu baba wa kiroho, kuwa na watu wanaokushauri, kuwa na watu wanaokuambia hadi unalia, unaona mbona kama wananionea. Ni muhimu sana kwa sababu watakuepusha mengi sana. Huenda unajiona sahihi, lakini wao kuna kitu wanakiona mbele.
Wewe Irene, sisi hatupendi kuambiwa vitu hadi tulie hau. Yaani unaambiwa vitu ulie na wewe ni celeb kwa TV.
Inatokea, unaambiwa kitu mpaka unalia. Kwamba sasa kwa nini unalia? Kwa sababu ulikuwa unajiona uko sahihi. Na unapofikiria unaona lakini mbona kama kuna chembe chembe ya ukweli. Na yani maneno yanakuuma kwamba ina maana nimeharibu, nimefanya. Yani mbona sasa wamechelewa kuniambia, ni kama nishaharibu sasa. Yani lazima utajuta na hiyo kulia inakuja.
Irene, najua watu wengi ambao wanapenda mziki, sijui kama wanakuwa wanapata nafasi ya kuombea wanamziki. Lakini sasa mimi nikakuuliza swali, nikakuuliza wewe kama mwanamuziki ambaye sasa umekuwa ukiimba binafsi kwa miaka sasa inaelekea kutimia 4. Unaweza ambia vipi mashabiki wetu kuhusu kuombea waimbaji?
Okay. Mimi cha kwanza tu niwaambie tunahitajiana. Leo Irene ataimba Sidondoki, mwingine anapitia anataka kusikia Nivushe kwenye pito. Kwa hiyo wewe kama wewe mwimbaji huwezi kuiridhisha dunia nzima au watu wote wa Mungu wanaohitaji kusikiliza Injili. Kwa hiyo tunategemeana, na ili mziki wa gospel uzidi kuwa mkubwa lazima kuna watu wafanye pia, sio wewe peke yako. Kwa hiyo kifupi tu nijibu, huwa naombea, lakini pia naombea industry yote ya gospel, natamani mziki ufike mbali, na naombea watu wafanye, watoe kazi, watoe nyimbo, watu wanahitaji kusikia, wanahitaji sana. Kwa hiyo mimi naombea.
Unajua jinsi ambavyo umeweza kupokea hivyo hivyo ndio unavyopeana. Unavyopokea kwa Mungu hivyo ndivyo unavyoweza kupeana ikiwa sasa mziki. Sijui umuhimu wa kufunga, kuomba, kutafuta Mungu, kusoma Biblia. Ndio tunaweza kupata ile content ambayo tunasema kwamba ni mzito.
Kufunga ni kujikana, unaachana na kila kitu, kula zile, unajua hakuna starehe kama kula. Kuna wengine wanafunga mpaka kazi, hafanyi kazi, anajifungia kwenye milima. Huku mnaita nini?
Hivyo tu tunaita tu mlimani.
Milima. Anaenda mlimani, anaacha kufanya kila kitu, anakaa kule kwa siku kadhaa. Anakuwa kule, baridi inampiga, anamtafuta Mungu. Na Mungu husikia kwa urahisi sana, na umjibu Mungu, ujibu mtu kwa wakati, kwa sababu Mungu mtu anakuwa anasema Mungu, yani usiponijibu utakubali kweli mimi niendelee kuteseka namna hii? Utakubali? Kwa hiyo anakuwa pia katika utakatifu. Unajua unapofunga kuna vitu vingi unajikana navyo. Kukaa, si hatusemi kwamba tukiwa kawaida tunakuwa na dhambi. No, unaweza ukawa na watu uko nao wanaongea vibaya, kuna vitu unasikia vinakutoa kwenye uwepo wa Mungu. Lakini unapofunga na kujifungia mwenyewe, uko peke yako, kile unachojisikia ndani kinakuwa. Lakini pia unaweza kuambatana na watu pia wengine ambao wanafunga mkania mamoja. Kwa hiyo kuna nguvu ya ajabu sana katika kufunga. Na majibu yake yanakuwa ya haraka zaidi. Yeah.
Haya, njia za kusambaza mziki kisasa zimesaidia vipi hasa msimu huu ambao kumekuwa na mifungo katika nchi, kumekuwa pale kuna hakuna uwezi kusafiri na bado tunapata mziki, bado hata umeachilia nyimbo mpya like a month ago. Njia za kisasa za kusambaza mziki zina faida gani?
Ulimwengu umebadilika, nyakati zimebadilika, watu wanakuwa unakuta kwenye platform, kwenye social media, kwenye hivyo. Kwa hiyo lazima tuendane na wakati kwamba mambo yamebadilika. Hatuko tena kwenye mfumo wa CD, DVD, tuko online, tuko kwenye mauzo ya platform, tuko yani mambo yameboreshwa zaidi. Kwa hiyo mambo yamebadilika. Lazima tuendane na wakati, hatuwezi kung'ang'ania ili kuwafikia wengi, lakini bado kwa sababu mambo hayajabadilika tu, yanaenda na taratibu. Kuna watu bado wanaamini katika CD, tunawafikia. Kuna CD zinatengenezwa, kuna flash, kuna yani bado tunaendana navyo vyote, lakini kifupi mambo yamebadilika na inabidi tuendane na nyakati.
Katika hapo hapo kwenye hilo swali, sijui jinsi ambavyo mitandao imefunguka, hivyo umeweza kuwafikia Wakenya zaidi, sijui umefika kiwango kipi?
Kiwango kiukweli hakuna, hata ungemuita nani hapa asinge kujibu hilo swali kwamba nimemfikia nani na nani na nani. Lakini nauona mziki wangu sehemu fulani, nauona mwanga, ninaona mziki wangu umekuwa, lakini bado mimi sijaridhika. Bado natamani kwenda mbali zaidi.
Zaidi.
Natamani injili iendelee kupenya, yani huko mpaka kwenye vitongoji, mpaka vijijini huko. Watu wasikie injili kupitia. Naamini katika mziki wangu kuna kitu cha tofauti, kuna nguvu, kuna neno la kishujaa, kuna neno la kutia moyo, la kukupa mwangaza mpya, tumaini jipya. Kwa hiyo natamani sana mziki uzidi kufika mbali zaidi.
Wow, na tunapoendelea tu kuendelea na kutamatisha, ni vizuri tu na sijui hapa kwetu kuna tofauti ipi na kule kwenu kwa njia za kusambaza mziki, kwa njia hata za mikutano, kuna tofauti yoyote kweli?
Okay. Kuna utofauti lakini si sana, lakini kuna utofauti. Yes, ninaona huku mna nini nyingi, redio za dini nyingi, TV nyingi za dini, lakini kwetu zinahesabika ni chache sana. Yeah, lakini pia kwetu sasa hivi tumekuwa naona unaweza ukakuta mwimbaji huku anashirikiana na wa secular, mnaita secular, anashirikiana. Kwetu bado tuko na misingi sana kuimba na mwimbaji wa Bongo Flava, yani kuna namna ambavyo nyie mpo tofauti na sisi, kuna utofauti mwingi sana. Yeah.
Wow.
Hata mavazi kwa video, wengi naona wanavaa suruali, lakini kwetu ukivaa suruali Kuna watu hawatakusikiliza, wanabadilisha na channel, hawatakuelewa. Kwa hiyo kuna vitu nafikiri sijui ni tamaduni. Ya tamaduni.
Tamaduni pia hapo zinaingia. Na kuna zile tamaduni ambazo zinaweka misingi pia zina affect jinsi watu wanafanya mambo, na inakuwa pia ule utamaduni ni utamaduni mzuri ambao unaweka misingi ili kusije kukawa na kitu cha tofauti ambacho kitamea baadaye. Na nashukuru kwa sababu umefika hapa na Mungu amekuruhusu pia kuingia kwenye nchi yetu hapa, pia ukaweza kuwafikia ambao wako huku. Na nikikupatia nafasi ya kupatiana hiyo parting shot, uweze kuongea na mtu ambaye anatazama. Kumekuwa katika msimu mgumu, wakati ambapo biashara hazifanyi, wakati ambapo hata waimbaji wenyewe mtu anaweza kuwa na ujumbe lakini hela zenyewe za kwenda studioni hamna.
Hakuna.
Maybe alienda akafanya audio akakomea pale kwa sababu hakupata hela za kufanya video nzuri. Na tunahitaji kuhimizana kwa sababu ni juzi tu ambapo nchi yetu imeweza kufunguka. Na ni wakati mzuri wewe kama mtumishi wa Mungu kaweza kusema na mtazamaji wetu.
Okay, kwa sababu mimi ni mwimbaji wa gospel na kioo cha jamii, wacha nizungumzie watu ambao wako wanatamani kutangaza injili kupitia music lakini wamekwama. Mimi niseme Mungu wetu ni niko ambaye niko. Leo yupo, atakuwepo mpaka, yani ni wa milele. Kwa hiyo kama umeshindwa leo, utapata nafasi ya kuendelea kutangaza kwa sababu haishi, yupo milele. Lakini nilitangulia kusema kwamba yule anayeweza ni yule unayemtangaza. Kama unaamini Mungu wetu anaweza, ndio atakaye kuwezesha kufanya kitu kikubwa baadaye. Kwa hiyo wewe nyenyekea, subiri wakati wa Mungu, kuwa mvumilivu, pambana, muombe Mungu akupe maarifa, jishughulishe, lakini pia tafuta watu wa kukushauri vizuri. Kuna vitu tunakwama kwa sababu hatuna watu wa kutufungua. Kwamba wakakuonyesha kwamba ufanye nini. Na hao wachungaji unakuta huna wachungaji wa kukuonyesha, wa kukukanya, wa kukuelekeza, wa kukuombea. Wachungaji wanaofunga kwa ajili yako, mchungaji ambaye anakubeba kama mtoto wake, anakufungia, yani anafunga na kuomba kwa ajili yako, ambaye unaweza kumshirikisha. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kuzingatia sana, hasa unapokuwa kwenye imani, kuwa na baba wa kiroho mzuri, kuwa na watu ambao wanakushauri vizuri. Muamini Mungu, usikate tamaa katika kumwamini Mungu, hajawahi kushindwa. Ukiona limeshindwa sasa hivi ujue si wakati wake, kuna wakati ambao Mungu anataka uwe.
Wow.